Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, the fight between Gachau and Phil imeisha, and hii fight ilikuwa one of the best, ilikuwa marketed vifiti sana. Inatukumbusha the way Mbavu Destroyer alikuwa ana market Vurugu 1. Vurugu 1 ilikuwa success, Vurugu 2 ilikuwa success thanks to Obinna pia amefanya amazing, hata kama kuna wale wase wana criticize the way anafanya vitu, wana feel like inafaa achague the real boxer apart from the celebrities wenye wanajitokeza kufight every now and then. Again, kuorganize event kama hii si rahisi, that's why many people wanamfight, but let's wait for Vurugu 3 come December. But again, the fight ya Phil na Gachau inatukumbusha one thing about men. Men huwanga hawana two feelings, and once wamesettle things either kwa ring ama somewhere, huwanga kitu imeisha hivyo once and for all. Ingekuwa ni ladies ndio wamepigana, ingekuwa up to now hata hakuna handshake, ingekuwa up to now wanaweka ile grudge to the end, cause ladies huwanga wana react na to feelings ama emotion sana, unlike men. Men, we know that hapa ni biashara, hapa ni the bigger picture tunaangalia, not just fighting and making noise. All along watu walikuwa wanadhani maybe Phil na Gachau wako na ile beef kubwa sana yenye haiwezi isha sahi hata even after a fight, but hao wasee walijitokeza na kusema kuwa walikuwa wana market the fight, walikuwa wanasaidiana hao wote wawili kumarket the fight, cause at the end of the day kila mtu alijua atawin, either upigwe kwa ring ama ulose, still kuna ile bigger prize yenye ungegain. And right now Gachau after kulose amesema for him ni kama amewin, cause amegain much experience and amelearn new things yenye maybe before kuingia kwa hiyo ring hakuwa anajua. And that's how real men should react to setbacks. Si eti umepigwa na setback unarudi nyuma unaanza kujihurumia. No, setback ni part of life. Si kila siku utawin. Today unaweza win, kesho umefail. Hiyo ni part ya success. Success haikujangi ile smoothly. Success inakujanga na very many things, very many setbacks, very many losses. Boxing being part of sport, lazima kuwe na mtu wa kuwin na mtu wa kulose, and ukilose you support the winner, and hivyo ndio kitu Gachau amefanya to Phil. And on the other side pia tumeona Phil amerespond vifiti sana, and he was among the first people mwenye alicall kujulia Gachau hali after the knockout during the Boxing Day. And hao wasee wamekuwa mabeshte all along. Ukitrace their history, Gachau mwenyewe anasema walijuana na Phil back in campus, so hawa ni watu wamekuwa friends for long. Obvious kila mwanaume huwanga anapitia during campus life first year, hapo mnakuanga na stage ama adolescence ijaisha fiti, so mnakuanga up and down trying to chase young ladies, young beautiful ladies wa campus. So hapo ndio walijikuta, and hapo ndio maybe Gachau aligongea Phil, but hakuna hard feelings hapo. Everything huwanga ina happen, kila mwanaume anapitianga that time ukiwa campus, so ni kitu ya kawaida. So these people wamecome together and wanatuonyesha tu one thing about men. Men inafaa to come together each and every time kitu imefanyika, bila kujua nani amewin, nani amelose. Lazima tujiunge pamoja, we as men, to fight one common enemy, which is poverty, cause at the end of the day Phil amewin do, and also Gachau kuna do atapatiwa, obvious, cause all along hii ilikuwa ni showbiz ya kumarket the fight, and at the end kila mtu akona win-win situation. So let's wait for the next fight in Vurugu 3 come December. Hatujui Obinna atakuwa ametupangia nini kwa Vurugu 3 come December, but God willing itakuwa one of the best kama Vurugu 1 na Vurugu 2.